Latabakantaya. Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru manyapara pamoja na wasimamizi, akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengeneza matofali kama ilivyokuwa kawaida. Wao wenyewe watakwenda kujitafutia, lakini idadi ya matofali yanayotengenezwa kila siku iwe ile ile, wala isipungue hata tofali moja, kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndio maana wanapiga kelele, "Tuache twende tukamtabikie Mungu wetu." Wazidishieni watu hawa kazi ngumu, ili waito wa Somebody say amen. Shetani apende akatae, lazima utabarikiwa. Wajaribu kung'ang'ana na hiyo baraka yako, lazima utaachiliwa na utakuwa huru in the mighty name of Jesus. Wajaribu kurusha mishale kwa hiyo ndoa yako, lazima hiyo ndoa itakuwa vile Mungu ametaka in the mighty name of Jesus. Wakutishe, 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 lazima utasimama imara kwa wokovu na katika destiny yako utafika katika hiyo destiny. Bado inasema ya kwamba kwa wakati ule ule, ni huu ni wakati ambaye Musa ametuma Misri. Musa akatuma Misri na Mungu kaambia kwamba nimesikia kilio cha wanangu, imefika wakati niwatoe katika utumwa, imefika wakati niwafungue katika vifungo ambayo walikuwa wamefungwa. Musa akatuma kwenda Misri akiwa na ndugu yake Aaron, wakafika kwa Farao. Walipofika kwa Farao, wakawakuta Wamisri wanafanya kazi. Kazi ambayo walikuwa wanafanya ilikuwa ya kutengeneza matofali na kujenga manyumba. Hapo inasema ya kwamba taarifa ilipofika kwa Farao, Musa alipofika kwa Farao akapeleka ile taarifa, akaambia Farao, Mungu amenituma, ameniambia wawachilie hao waende wanitumikie. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha Farao kukasirika. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha Farao kuwasukumia mateso Waisraeli. Biblia inasema ya kwamba, nimeanza kusoma na mbele, namba 6 inasema ya kwamba na wakati huo huo Farao akawaita manyapara na wasimamizi wa kazi, akawaambia, hawa watu sasa nataka muwaongezee mateso. Nataka hiyo nyasi walikuwa wanapatiwanga hawatapatiwa tena. Amen.
Amen.
Hawatapatiwa tena, wataenda kujitafutia wenyewe. Nataka mwasukumie mateso mpaka wajue hakuna mahali wanaenda. Sikiza vizuri hapa, ili neno liko na ufunuo kwa ajili ya maisha yako. Hapo imeingia ya kwamba kuna wakati sasa imefika wawachiliwe. Nimekuja na ujumbe kuambia wakati wa kuachilia kwako inapofika, shetani hapendi uachiliwe. Wakati wako wa kubarikiwa, shetani hapendi ubarikiwe. Ukiona unataka kubarikiwa kuna vizuizi, ujue ndio baraka yako iko karibu kwa maisha yako.
Amen.
Kuna mtu ako pale mwenye akupenda amekasirika. Wakati umeoleka kuna mtu amekasirika. Wakati umeanza biashara kuna mtu amekasirika. Wakati umeonekana ukienda kanisani kuna mtu amekasirika. Lakini leo nataka kutangaza ya kwamba wakasirike wasikasirike, lazima hiyo baraka utaipokea. Kumbe nimeelewa wakati nimesoma hii kitabu, nimeelewa kumbe kung'ang'ana huku unang'ang'ana nako kuna kupeleka katika baraka yako. Sana kupeleka katika baraka yako. Na leo nimekuja Bariki leo kwa jina la Yesu. Mwambia Farao, Farao mahali huko unasikia. Wewe mganga wa ushago mahali huko unasikia. Hata kama hautaki kumwachilia huyu, lazima utamwachilia. Maanake Mungu anaenda kusababisha umwachilie. Bwana asifiwe sana. Wengi wamevunjika moyo. Wakati unavunjika moyo, shetani anafurahia sana. Wakati unaona hiyo baraka hakuna, shetani anafurahia sana. Lakini nataka kukuambia leo, kuanzia leo, ukiombewa baraka na uone imechelewa, endelea kumtafuta Mungu, endelea kuja kanisani, endelea kumtolea Bwana. Baraka hizo zitafika katika maisha yako. Wakaanza kuambia Musa, kama wewe ungekuja huku hatungeongezewa kazi. Nataka kuambia kwamba hiyo maisha ya magonjwa leo lazima itatii na itakuwa kwa jina la Yesu. Maisha ya umaskini leo itatii na itaondoka. Maisha ya kung'ang'ana leo itatii na itaondoka. Farao apenda akatae, lazima ubarikiwe, lazima uoleke, lazima uzae. In the name of Jesus. Kuna baraka, kuna kung'ang'ana kidogo. Ndio ufike kwa hiyo baraka, kuna kung'ang'ana kidogo kuifika, lakini muda sio muda, utakuwa umepumzika, utakuwa kwa nyumba yako, utakuwa kwa ndoa yako, utakuwa kwa kazi yako. Leo nimekuja kutabiria kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekwama nitakuachilia kwa jina la Yesu. Lazima utembee kwa miguu ndio ujue wakati utakuwa unaendesha gari, ukiona mtu anatembea kwa miguu umhurumie, maana yake pia wewe utembee kwa miguu. Lazima utafute hiyo ndoa kwa bidii. Ukipata hiyo ndoa, ndio ukikaa kwa hiyo ndoa ujue kuna watu walitafuta hiyo ndoa kwa bidii. Manyumba pia sisi tutajenga manyumba pia sisi, hizo magari tutaendesha pia sisi, tutaishi kwa nyumba nzuri pia sisi. Mahali huko mimi namuona huyo Farao. Farao mahali huko lazima uachilie, upende hata kama unasukumia mateso, lakini tunatoka kwa hiyo mateso. Lazima hata kama utakuwa mjeuri kutuachilia, lazima tunatoka hapo, tunaanza kutembea, tunatembea kwa baraka. Huu mwezi wa pili lazima ubarikiwe. Musa ametumwa tu, Musa ametuma kuleta ujumbe tu, lakini baada ya hii mateso kuna baraka zinakufuata. Baada ya mateso kuna baraka zinakufuata. Baada ya wao kuteseka, kusukumiwa kazi, Mungu anasema atawatoa Misri. Hata kabla Musa hajakuja kule Misri, ilifika mahali katika chapter 3 ama chapter 4, huyo Farao akaambia manyapara, wapatieni kazi ngumu hao wanaume ili wasikuwe na nguvu ya kuzalisha, ya kwamba wakifanya kazi ngumu hawataweza kwenda kuzalisha. Unajua mtu akichoka hawezi kuwa watoto wamenona, haijalishi hiyo mateso ambayo unapitia, ikifika mwisho baraka itazalika in the name of Jesus.
Yeah.
Kukufungua leo, ufunguliwe kabisa, kwa ndoa yako ufunguke, kwa maisha yako ufunguke. Hiyo magonjwa ambayo imekutesa, hiyo roho ya kukataliwa ikuondokee kabisa, hizo biashara yako ziondoke kabisa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja na ujumbe ujue ya kwamba kuanzia leo uamke tena, uamke tena, uanze kutumika, uamke tena, uanze kujenga hiyo. Amen. Kubwa wachawi anaitwa Yesu.
Amen.
Wenye wachawi wanamwogopa. Tunasema mahali hiyo pesa iliwekwa, tunatuma moto.
Amen.
Kama ni nyoka ililalia, nyoka iungue tu.
Amen.
Kama ni kifo ilituma kwa boma yenu, ni wao tusikie matanga huko kwao iko matanga. Hallelujah. Praise Jesus. Praise Jesus. Yoyote ambaye anakuonea wivu, hiyo wivu itamnyonga yeye mwenyewe. Ambacho kinaonekana kibaya kwa maisha yako, tunakigeuza kuwa dhahabu kwa watu wengine. Watu waone hiyo ndoa ikiwa ndoa mzuri, waone hiyo kazi ikiwa kazi kubwa. In the mighty name of Jesus. Unajua Paulo, siku ingine Paulo asikie raha sasa, amepika umeng'ang'ana miaka yote, sasa umepata kazi, uanze kufurahia, magonjwa imeanza kuinuka, yaani umeolewa.
Leka watu furahia ndoa, kuna vitu zimeanza kuinuka leo kwa jina la Yesu. Hizo vitu zote za shetani, hizo madhabahu tutazitingiza kwa moto wa Yesu Kristo. Kwa hii madhabahu zitaungua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Matendo 28 kuanzia 1 inasema, tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta.
Inasema
Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi.
Walipofika mvua sana hii Kidogoro hii Nairobi, mahali unafanya kazi, naomba Mungu akulete na watu wazuri sana, watu ambao watasapoti maono yako, sio watu wa kuharibu maono yako, watu ambao utaambia unataka kujenga atakwambia na kununulia misumari, mtu ambaye utaambia unataka kuoleka atakutoa makosa. Na Mungu uanga shetani hapendi tubarikiwe. Hata kama utataka kuoleka, kutakuwa na vizuizi, ujue ya kwamba hivyo hivyo utabarikiwa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo waliwasha moto wakatukaribisha.
Wakaasha moto wakatukaribisha.
Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni.
Sasa sio Paulo aliasha moto, ni wenyeji waliasha moto.
Yeah.
Mungu akupatie watu ambao watakuanzishia baraka na wewe uendelee. Haleluya.
Amen.
Mahali pa kuanzia tu tunataka mahali pa kuanzia.
Amen.
Kuna mahali pa kuanzia. Kuna kila mtu ukimuuliza atakwambia nilianzia hapa.
Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa mkononi na kujishikilia hapo.
Kwa sababu ya hiyo moto, nyoka, sema nyoka, Nyoka akatokezea.
Nyoka.
Hakutafuta mtu mwingine, alitafuta Paulo. Wewe ambaye unataka baraka, wewe ndio utafamiwa, lakini Mungu hatakuacha uangamizwe. Wewe ambaye unataka kuoleka, wewe ambaye unataka kuanza biashara, wewe ndio utapigwa maneno zote zitaisha leo kwa jina la Yesu.
Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi.
Yes. Waliambiana, Walifikiria Paulo ni mganga, ni mchawi. Yoyote ambaye anafikiria wewe ni mtu mbaya, Mungu anaweza kugeuza, anaenda kutana pande nyingine, pande nyingine.
Amen. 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 Amen.
Ambayo inasema ya kwamba Paulo, hiyo nyoka ilipommilia kwa mkono wa Paulo, hivyo nyoka kubwa, wakasema huyu mtu hata kama amepona kwa bahari, lakini haki itamwacha. Fanya hivi, tingiza kabisa hivi. Akaitingiza. Alipoitingiza, nyoka ikaanguka kwa moto. Chochote kimekwamia, hiyo magonjwa tunaenda kuitingiza, hiyo umaskini tunaenda kuitingiza, hiyo fukara tunaenda kuitingiza. Hey! The spirit of divorce tunaitingiza, roho ya kukataliwa tunaitingiza, iwe roho ya magonjwa tengo tengo. Bwana iwe sana, tuna tengo tengo yote kimekusumbua, ati wanasema utaoleka, hiyo wewe utaoleka, tutaing'ung'uta ng'ung'uta hiyo bila kolamo umebeba nyota yako ni kubwa, kuna shetani anatafuta, lakini leo natangaza hiyo nyota itauawa, nyota itauawa, nyota itauawa, nyota itauawa, nyota itauawa, lazima utaanguka. Amen. Hapo nje, tembea na ujasiri, tembea na ujasiri. Chochote ulicho nacho usije ukanyang'anywa. Yule ambaye ako na ndoa, shikilia hiyo ndoa vizuri. Yule ako na kazi, hiyo kazi shikilia vizuri vizuri.
Amen.
Na yule ambaye ni mchungaji, shikilia uchungaji vizuri.
Amen.
Hapo tunaenda wote na tunang'ung'uta kila takataka yote ambayo ilitukwamia. Wengine ni laana uliambiwa na wazazi. Hata mambo ya shosho akasema utajua hujui. Hiyo naye tunakanusha.
Shosho kama bado ni mzima, uchawi yake akiwa kule mchawi, vitu zake yaani natangaza leo ya kwamba hautauma na nyoka. Hiyo umaskini haitakuuma, hiyo magonjwa haitakuuma, hiyo talaka haitakunusa. Ninatangaza kwa leo kwa jina la Yesu, unatoka salama, unatoka salama. Na Bible inasema ya kwamba alipomalizana nyoka akaenda kuponya watu. Hebu soma maandiko.
Lakini Paulo alikikungutia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo.
Kiumbe gani? Nyoka.
Yeah. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikra zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu.
Umesikia? Walipotaka waone akikufa, wakaona hakukufa, wakaanza kusema yeye ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Naomba historia yako ibadilishwe. Wamengojea ufungiwe nyumba, hujafungiwa, historia yako ibadilike. Wataanza kuita majina, lakini usiogope kwa hiyo majina. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya ya kumaanisha kwamba wewe ni watoto wake. Nini kafanyika pale?
Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya Publio, mkuu wa kile kisiwa. Publio alitukaribisha kirafiki, tukawa wageni wake kwa siku 3. Basi ikawa kwamba baba yake Publio alikuwa amelala kitandani, mgonjwa wa homa na kuhara. Paulo alikwenda kumwona na baada ya kusali akaweka mikono yake juu ya mgonjwa akamponya.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa baada ya kutoka kwa dhiki ya kungojea, baada ya Paulo kung'ang'ana na bahari, akafika kwa nchi kavu, nyoka akataka kumuuma, Mungu akampitisha hapo. Biblia inasema ya kwamba alifika akakaribishwa na mdosi tajiri. Tena hiyo kazi uwe baraka kwa familia yenu. Na mahali utaingia kwa hiyo nyumba, kama kuna mgonjwa, uwe baraka, mtu ambaye unaweza ombea mtu na akapona. Akasema alipokaribu hawajawahi waleka na harusi, nimerudia, wewe ndio utakuwa wa kwanza kufanya hiyo wedding. Watu wanaonekana bure bila mahari, wewe ndio utakuwa msichana wa kwanza kusema mimi sitaenda kuoleka mpaka ulete mahari kwetu. Sukumiwa. Mateso ambayo umesukumiwa leo inaenda kufika mwisho. Farao mpaka lazima atakuachilia. Tunaenda kuua firstborn wake. Tukimaliza firstborn wake lazima asarende, atasarenda. Masukumo tunaregesha kwa waganga na wachawi, waende wateseke mpaka akijaribu kutafuta ni nani asione ni nani. Hiyo mateso tutamsukumia yeye itakuwa ni mateso ambayo hajawahi ona. Alafu wewe nyota yako irudi katika maisha yako. Bwana sasa.